Ambapo unapata kusikia zile story ambazo ziko exclusive, yaani ubuyu wa moto moto, shata shata, unaopata hapa kupitia 69 Media TZ.
Mm. Ndio.
Na mimi hapa ni Sami Baby, na ninakuwa siko peke yangu, nakuwa niko na
Mm. Mimi naitwa Ching the baddest demon mtu bad, baba lao, baba la watu wote.
yo noma sana.
Noma.
Tumekuwa tukizungumza mengi hapa kuhusiana na watu maarufu, tukikujuza mengi, stori nzuri ama stori mbaya, undani wa maisha yao, lakini pia nje ya kazi zao ambazo wanazifanya.
Ndio.
Kwa hiyo ambaye ufahamu, unaweza ukaona msanii Ching ama mtu maarufu ananeemeka na utajiri, sawa, anavaa vizuri, anapata shows, anakula vizuri, anapendeza, anabadili magari, sometimes pia wanatoa misaada, lakini huwezi jua mtu kapitia nini mpaka kufikia situation hiyo.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio. Yeah, kabisa.
Kitu ambacho tunataka kukizungumza hapa ni kuhusiana na story inayomhusu Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote.
Simba la masimba. Ah,
Mmoja kati ya watu wake wa karibu, ndugu yake, kaka yake, kipenzi chake, tunaamini hivyo, alizungumza wakati akifanya mahojiano.
ndio
Huyu ni Romy Jones ambaye pia ni DJ wake.
kabisa. Romy Johnson. Ndio.
Alizungumza kitu kikubwa sana ambacho mashabiki tumekuwa tukifahamu chini.
Mm. Kabisa. Mhm.
Bwana Romy alizungumzia kipindi ambacho Diamond ameanza kuhaso na yapi ambayo aliyapitia.
Mm. Ndio.
Akazungumzia changamoto kubwa ambayo Diamond Platnumz aliwahi kukutana nayo. Aisee, mimi pia nikashtuka.
Mm.
Diamond kumbe aliwahi kutamani hata kujiua kwa sababu tu ya changamoto za maisha.
Da. Mm.
Romy alikuwa anaelezea kwamba kipindi ambacho Diamond ameanza kutafuta, Diamond ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kushika hela yake mwenyewe.
Kabisa.
Alipata kazi viwandani, unaambiwa kwenye viwanda ambako alikuwa analipwa shilingi 3,000 kwa siku. Just imagine.
Alikuwa mpambanaji
Yes, 3,000 kwa siku. Na kipindi hicho 3,000 ilikuwa sio hela ambayo inatosha. Yaani unaweza ukashangaa tukitumia nauli za da utoke sijui kwa sababu alikuwa anafanya kazi Mwenge mpaka Tandale, unaweza ukashangaa hata hela imeishia njiani.
kabisa. Imeisha.
Usifike na kitu. Kwao kama kaka yake akazungumza naye akasema, bwana, mimi sasa nakoona imefika tu mwisho.
Mm. Tamati.
Tamati, nijiue tu.
Da.
Jambo zito ndugu yangu, jambo zito.
Hatua, unajua hii yote ni kwa sababu ya maisha.
Yes.
Maisha magumu ambayo umepitia binadamu, sio yeye peke yake Diamond.
Ndio.
Watu wanapitia, lakini kuna vitu vinakatisha tamaa, vinarudisha nyuma.
Mm. Mm.
Hasa kwa wale ambao, kwa sisi vijana, na naweza nikaiweka hivyo.
Mm.
Unajua kijana anaweza kaenda kutafuta kazi ngumu, lakini ile sehemu ya site akapata kazi, lakini ile kazi isiwe kazi yenye manufaa na yeye.
Mm. Ndio.
Kiasi kwamba atapewa kazi ya kufanya zege au kubeba zege au kuwa kibarua, umeelewa?
Mm. Mm.
Lakini haujamwekea mazingira rahisishi ili yeye aweze kuifanya ile kazi kwa urahisi sana.
Ndio.
Na hii tuizungumzie kwa jamii kwa ujumla na hawa mabosi wenye site na wanaofanya kazi, kwa sababu siku nzima mtu hawezi kumlipa.
Mm.
Sasa hivi imepanda, kipindi cha Diamond unaambiwa 3,000, umeelewa?
Ndio. Mm.
3,000 hiyo hiyo daladala nauli ya kutoka hapo ulipo mpaka kufika mtaani kwako.
Ndio.
3,000 hiyo hiyo kuna swala la kula.
Yes.
Wewe usifikie hatua ya kutaka kujua.
Ah, kwa kweli.
Maanake unahisi kama unaonewa, yani kwamba wewe unajipambania.
Mm.
Na tukumbuke kwamba kipindi kile Diamond yuko na mama yake tu.
Yes, Tandale huko.
Yuko huko Uswahilini Tandale kabisa huko.
Mm.
Yuko na mama yake tu, kwamba yale maisha yalivyokuwa magumu na Diamond inavyosemekana kwamba ni mtu ambaye alikuwa hapendi kupita siku bila ya kujipambania. Tushasikia story kwamba Diamond alikuwa anauza mitumba Kariakoo.
Mm.
Tushasikia story nyingi kuhusiana na Diamond, ili mradi kwamba ile kwenye kujikwamua.
Mm.
Mpaka mtu unafikia wakati unataka kujiua, ujue kwamba kuna situation ngumu umekutana nazo kiasi kwamba mpaka ukaiona hii dunia inakuelemea.
Ndio.
Yaani kwamba ukifikiria nyumbani maisha magumu, ukifikiria sehemu unaolala unalala sehemu mbovu, ukisikia, yaani ukifikiria pia mitaa ambao unakulia kuna wauni.
Mm.
Kila unapotamani kujipambanua, kujitoa, unakuwa wakati mgumu, lakini kwamba inafika wakati Mungu anakupa majaribu, mitihani.
Mm.
Kwa Diamond inafika wakati yeye mwenyewe anasema, kwa mujibu wa Romy Johnson anasema kwamba Mondi alikuwa anataka kujiua, yeye ndo kama amekuwa mtu ambaye anatoa msaada.
Mm. Alikuja kuwa nguzo kwake.
Baada ya kumuona brother bana huko anapoendea sasa kashakuwa na situation ya stress zishapitiliza, yani kwamba jamaa alikuwa tusingekuwa naye.
Mm. Mm.
Maanake kuna mawili, angetafuta madawa, yani madawa, yani kuna watu unajua akishakuwa stress za maisha zikishawapiga, anaenda kuchukua madawa pharmacy, anakunywa, anajiua.
Eh, anakunywa
Wengine utasikia kajifungia chumbani kajitundika. Umeelewa?
kwenye feni shwa.
Kwa hiyo tumshukuru sana Romy Jons kwa kumuokoa Diamond kwa sababu mpaka hapo alipofika sidhani angejiua.
Mm.
Kama angetumia hiyo nafasi tusingemjua kwamba leo tungekuwa tunamzungumzia Diamond Platnumz.
Mm. Yes. Mm.
Lakini kiukweli kwamba maisha ni magumu sana mpaka nafikia wakati mtu unataka kutoa maamuzi ambayo si sahihi ya kutaka kujitoa roho, kujiua.
Yeah.
Yote kwa sababu ya maisha magumu ambayo mtu anakutana nayo. Kwenye site sasa hivi utaambiwa unalipwa 15,000 kwa day.
Mm.
15,000 hiyo unakula asubuhi. Kula asubuhi kwa hapa kwa bongo bongo hapa at least 1500.
Yes.
Yaani ndio umejibana hapo, umejibalance.
Umejibana hapo eh.
Mchana utatumia 2000.
Bado na maji.
Umeelewa? Hapo hujanywa maji.
Mm.
Kuna wale wengine wa kutumia vibwagizo.
Vibwagizo ndio nini King?
Umeelewa? Matunda matunda vitu fulani.
Ah. Kumbe ndio vibwagizo.
Siona? Kwa hiyo almost kwa siku nzima utatumia 5,000 ujala usiku hapo. Yaani hiyo wewe umeua tu kwamba kuanzia asubuhi mpaka saa 10 jioni au saa 12.
Mm. Mm.
Umeelewa? Kwa maana kwa siku nzima wewe utatumia 5,000. Imagine umelipwa 15,000 kwa siku. Una familia.
Yes.
Sasa kama wewe bachelor kama mimi au vipi bana, unaweza ukasema da, mimi usiku tatumia tena buku mbili. Kwa maana wewe kwa siku nzima umeua 7,000, 7,500, 7,000.
Au muda mwingine unajikuta unafunga suna ya bila kutaka.
Sasa ukiwa na familia, umeona sasa.
Unashinda njaa. Eh.
Sasa ukiwa na familia, maanake ile hela yote inaenda kwenye familia, maanake wewe nothing. Yaani sema hamna, kwa sababu ukiwa na familia almost wanatumia 10,000 kwa siku.
Na hamna hata hela kutunza hapo. Hamna akiba. Mm.
Yaani ndo siku nzima. Na hapo wewe baba, labda wewe kawaida yako una hauli mchana, unakula usiku tu.
Mm.
Kwa hiyo unafika wakati maisha yanakuwa magumu. Kwa kipindi cha Diamond mpaka anataka kujua 3,000.
Mm.
3,000 ilikuwa kubwa kipindi kile, lakini ni ndogo kwa kazi ngumu, kazi ya kubeba zege, kazi ambazo za site hizi tunazijua.
Mm. Ndio.
Kazi hizi zinataka maji muda mrefu, unatakiwa unywe maji, yani maji, jua kali, unapigwa na jua, lakini maji yanatakiwa yawe pale kila wakati.
Yes.
Kwa hiyo sasa kipindi unajua tena Bongo hamna maji, maji ya Kandoro unaambiwa shilingi 300, 200. Kipindi kile tena labda utaambiwa 50, 100, umeelewa? Lakini inafika wakati unajua kwamba turudi kwa hao watu ambao wanajenga, wapandishiwe kwa sasa hivi hata 25,000, unaelewa?
Yeah.
Kidogo kibarua ukimpa 25,000, unamjali.
At least.
Kila mwenyewe da, mimi hapa nitasave. Kama ni bachelor anaweza akasave hela yake ikawa fresh. Diamond inafika wakati mpaka akasema mimi nataka kujiua kwa changamoto za maisha ambayo akakutana nayo.
Mm. Yeah, sure.
Nasikwambia na si Diamond, watu wengi sana nafikia wanapitia hizo situation za kutaka kujiua kutokana na maisha magumu ambayo anakutana nayo.
Mm.
Akiangalia na familia, akiangalia ana mambo mengi anataka kuyafanya kwa wakati mmoja anashindwa.
Mm.
Kwa hiyo kwa Romy baada ya kumuelezea Diamond kwa hiyo story, nadhani Romy Johnson yeye ni mmoja kati ambaye aliona na situation na yeye ndo alomkomboa kaka yake.
Yeah.
Maana hawa ni mtu na kaka yake, kwa sababu tumepata habari kwamba Mama Dangote wamenyonya ziwa moja, si ndio?
Ziwa moja, yes, Romy na Diamond.
Na Diamond. Kwa hiyo unapata kuona kwamba ni udugu pale upo sana sana.
Mm.
Lakini kwa namna yangu mimi, sio kila mmoja anapitia situation ya kutaka kujiua.
Yeah.
Kwa hiyo kuna wakati umeona sasa hivi tunamzungumzia Diamond ni bilionea, ni msanii mkubwa, ana hela, anafanya mambo yake.
Mm.
So kufikia wakati kutaka kujiua kutokana na maisha, lakini tusichukue maamuzi ya kujiua.
Mm.
Tuvumilie tu na maisha yetu tunaenda nayo.
Kuna wakati King unapigwa tukio amazing, yani unashangaa unasema he, sina hela lakini matukio nayo yananipiga.
Unaona?
Yaani kuna wakati tu akili ile inahama. Na hii situation ya kupitia msongo wa mawazo, hata wasanii, watu maarufu pia wamekuwa wakiipitia. Kuna baadhi ya watu maarufu walipitia situation ya msongo wa mawazo kama Vanessa Mdee alipitia hiyo situation depression, The Cute naye alipitia na wengine wengi pia walipitia.
Ndio.
Kuna wengine ambao alafu sasa unakuta kuna story behind ambazo wanakutana nazo kiasi kwamba wanapitia msongo wa mawazo.
Ndio.
Kuna watu maarufu wengine kupitia video zao mbaya kuvuja au picha zao pia ziliwafanya wakapitia situation kama hizo, msongo wa mawazo, depression, mpaka unajiona kama mimi si kitu kwa watu hata kama mimi ni mtu maarufu.
Sasa hiyo unajua inatokana na nini?
Eh.
Mtu mwenyewe binafsi na maisha.
Ndio.
Unajua ukiwa na maisha magumu alafu ukiwa na msongo wa mawazo, hiyo kidogo inakuwa vitu viwili tofauti.
Mm.
Kwa sababu gani? Kuna yule mtu ambaye hana kitu kabisa, umeelewa? Yaani kwamba yeye anatafuta ile hela ya kula tu, kwamba yeye apate hela ya kula maisha yake yaende.
Ndio. Mm.
Kuna wale ambao wana msongo wa mawazo kutokana na mapenzi, umeelewa? So maisha labda yeye hawazi hela ya kula huyo.
Yes. Hakuna.
Yeye anawaza yani kama labda umemzungumzia Vanessa kipindi kile labda wameachana na Jux, wao kwenye maisha fulani ya kimapenzi.
Mm. Yes.
Baadaye yale maisha ya kimapenzi mtu anajikuta ana msongo wa mawazo kiasi kwamba anatamani hata kujiua, au kuna vitu anatamani kuvifanya kwa wakati haviendi.
Mm.
Sasa kuna baadhi ya watu wana msongo wa mawazo kutokana na matukio anakutana nayo, yaani matukio ya kimapenzi, umeelewa?
Mm.
Sio ya kimaisha. Yaani huyo hawazi 100 200, hawazi 300 400, yani kula yeye hawazi, analala sehemu nzuri, anatembelea usafiri mzuri, lakini kuna vitu anavyo vinamsumbua mpaka kufikia situation anataka kujiua, anataka kujitoa kabisa duniani kwamba mimi bana, mimi sitaki kukaa.
Mm. Ndio.
Hiyo inakuwa sio kitu kizuri. Eh bana, asikwambie mtu, kwa maisha ya sasa hivi bora upigwe na mapenzi kuliko kupigwa na maisha.
Eh? Bora upigwe na mapenzi kuliko ni kupigwa na maisha.
Kwa sababu ukipigwa na mapenzi utatafuta mwingine. Unaelewa?
Ah, ila maisha yakikupiga yamekupiga.
Maisha yakikupiga, yani tungemzungumzia Diamond sasa hivi hapa, kipindi kile ingekuwa hana kitu au hajatoka. Yaani huyo Diamond sasa hivi tunamzungumzia sasa hivi bilionea. Alitaka kujiua, si ndio?
Mm.
Kutokana na maisha ambayo amekutana nayo magumu mtaani huko Uswahilini alipokuwa anaishi.
Ndio. Mm.
Umeelewa? Na Diamond alikuwa yeye mwenyewe anasema kwamba kwa mujibu tulivyosikia ile story kwamba sio mtu wa kukaa tu, unajua ni mtu ambaye anapenda kazi na nini.
Mm.
Kwa hiyo changamoto za maisha, akiona hana kitu, akiangalia hela alikuwa nayo ni ndogo, anafikia hatua hiyo. Lakini bana, asikwambie mtu, bora upigwe na mapenzi, lakini maisha yako yawe pale.
Mm.
Na una nyumba, hata kama una usafiri, una nyumba, lakini ile milo mitatu yote wewe unayo.
Unaipata.
Eh bana, fresh kabisa, kwa sababu dakika za mwisho ukitongoza demu, ukikataliwa utatongoza, mwisho wa siku utapata tu mtu ambaye atakuwa huko karibu na wewe. Lakini kwenye maisha yani ukihaso ndani ya miaka 5, unajua umri haurudi nyuma.
Mm.
Miaka 5 wewe unapambania tu, haufanikiwi, umepanga chumba cha shilingi 30,000, maisha unakaa uswahilini, unaona wenzako wana ball na magari, nyumba nini.
Mm.
Kwa hiyo inafika wakati unaumia kichwa, una stress, unaona hapa mimi nitatoboa kweli? Ngumu.
Unaona kama unasindikiza wenzako.
Unaona da man, maisha gani tena? Ndio nafikia wakati sasa mtu anasema mimi nataka kujiua.
Mm. Inakuwa ni hatari zaidi.
Kwa sababu anaona da kila akilala jua anaangalia boriti tu. Akiamka akiangalia kigodoro chenyewe ndio iko. Akiangalia kigesi imeisha. Akitoka nje kila mtu unajua bwana, sio Tanzania tuna amani sana.
Mm.
Lakini nchi za wenzetu huko hata salamu watu wapeane. Bora wewe una maisha magumu, ukitoka nje unaweza kukutana na watu pia mtasalimiana, mtatoana hai nini, yani salamu zile zinaendelea.
Mm.
Nchi za wenzetu kila mtu, nobody's business, kila mtu yuko busy na mambo yake.
Yes.
Wewe umekula ujala, yani watu hawajaliani.
People they don't care.
Eh.
Ah, sawa, ni kweli kabisa. Kwa hivyo msione jamani, watu maarufu wanatamba wanafanya nini, kuna situation ngumu walishazipitia ama wanazipitia. Na hii situation ya kutaka kujiua au kujiua kabisa haitokei hapa Bongo tu, hata huko nchi za wenzetu kuna watu maarufu washajiua, washakufa, wengine walipitia situation ngumu, depression mpaka kufikia yani kuumwa.
Mm.
Tunamwona hata msanii mkubwa duniani wa muziki wa R&B Celine Dion.
Ndio.
Unajua Celine Dion alipitia naye, yes, alipitia depression kubwa kiasi kwamba mpaka ikaua sijui ni mifupa, sijui ni misuli, kiasi kwamba ni mwili wake umekakamaa, anapitia maumivu makali, mambo ni mengi.
Celine Dion. Ndio. Mambo ni mengi eh.
Yaani hawa watu wanatuburudisha, lakini wakishatoka kwenye hizi kamera au kwenye majukwaa, wakisharudi majumbani kwao wana mawazo, msiwaone hivyo.
Ah, sana sana sana.
Na hakuna watu ambao wanapitia situation ngumu kama watu maarufu, si waigizaji, si wasanii wa muziki.
Alafu asikwambie mtu maarufu bana, yani ndo abaki tu kwenye ile jina la umaarufu, lakini ukija kufuatilia story, yani behind, nyuma huko maisha anayoishi, sometime anakataa kabisa kuishi maisha ya umaarufu.
Mm. Umaarufu ni kafara, unajua.
Kwa sababu na hasa kwa wenzetu Ulaya.
Mm.
Kwa wenzetu Ulaya bana, ukiwa maarufu mkubwa yani hivyo, kuna vitu vingi unakutana navyo.
Kuwindwa, kupigwa, kuuliwa.
Kuuliwa. Tumeona juzi hapo Rihanna naye.
Risasi pa pa pa. Hapo kina Tupac.
Na inawezekana ni chuki tu za watoto. Rihanna akasema bwana, mimi nataka ndani ya miaka 5 niwe na watoto watano.
Mm. Mtu wewe.
Umenielewa? Akaona huyu. Umeona? Kuna wakati Rihanna anasema yeye hataki kuzaa kabisa.
Mm.
Umenielewa? Au bifu tu za ASAP Rocky na nini? Ushafahamu wameingia bifu, watu wamemvamia.
Mm.
Kwa hiyo kwa wenzetu kule amani hakuna. So kama wasanii wanachukia sana kuwa, kuna wengine wanachukia kuwa mastaa kutokana na watu mashetani.
Mm.
Unajua wenzetu mason yani.
Mm.
Nadhani ukiwa mstaa mkubwa watu wanakufuata. Wewe si una numbers, akiangalia nyota yako bwana, zifanya vitu hivi.
Mm. Kweli.
Ukifikiria unaona shida hii. Na unafanya kweli, ukienda stejini watu wanaitika, hela inaingia, lakini sasa kitu ambacho umekutana nacho.
Mm.
Tumepata habari kuhusiana na kifo cha Michael Jackson. Nadhani vitu vimetrend sana.
Mm. Yeah.
Umeona vitu vingi vimetrend kuhusiana na Michael na nini. Twende mbele turudi nyuma. Umaarufu una raha yake, lakini una karaha yake.
Mm. Kuna Bob Marley pia kifo chake kilikuwa cha utata.
Bobu, umeona sasa.
Yaani watu tu wanakutafuta tu wakupoteze. Shwa kina Tupac hao wako wapi?
Umeona Tupac ndo unaambiwa haonekani, yani amekufa lakini mwili wake yani watu hawajamzika.
Mm. Eh?
Unaelewa kwamba watu wanajua mpaka sasa hivi yupo, kaburi lake alipo.
Kwa atakuwa yupo tu
Kuna watu wanaishi kwamba wanaishi na maisha ya Tupac kwamba Tupac hajafa.
kwamba yupo tu.
Kuna watu wanaishi maisha, lakini kiukweli Tupac miaka ni mingi sana.
Kuanzia 96 huko.
Shakufa.
Shakufa eh?
Shakufa bana.
Almost miaka 30 jamani.
Mimi kuna jamaa tutakuja kufanya naye hapa.
Mm.
Kafanana na Tupac, yani wanaofanana na Tupac ni wengi.
Wewe usiniambie.
Yuko hapo.
Ah, kuna mshikaji pia yule msanii nani Ice Boy
Ice Boy kafanana naye.
naye kafanana
Naye Ice Boy kaja kwenye mjini hapa dakika za mwisho hatumuone siku.
na kile kipini.
Hatumuone siku kaenda wapi nini. Na yeye kavurugwa.
Hata na yeye jua anataka kufanana naye kidogo. Director wetu au unamwonaje?
Director?
Director wetu.
Lenali.
Eh, kidogo kisura cha Tupac kinakuja.
Ana tatizo, hana mwili.
Eh, umeona eh?
Mwili fulani hivi.
Angeongeza na kipini fulani hivi amazing.
Na sasa hivi tena mapara mapara.
Sawa, lakini kubwa zaidi mimi napenda sana kabla tujamaliza tuweze kumpongeza kwa uzuri kabisa Romy Jons.
Yeah.
Romy Jons amekuwa ni mtu ambaye amehakikisha Diamond yupo alipo. Na ndio maana Diamond kwa Romy Jons humwambii kitu. Sio na vizuri.
Yeah. Yeah.
Ni kipenzi chake kwa sababu Romy Jons ndio mtu ambaye alimtoa Diamond kwenye njia ambayo huenda kwa Diamond haikuwa sawa kuwepo kiasi kwamba inampelekea kutaka kujiua, akaamua kumrudisha njia nyingine.
Ndio. Kabisa.
Na yeye ndo alimtengeneza kwenye mziki, akamweka hapa. Unajua anaweza katokea tu mtu ambaye hajafanya kitu kikubwa sana lakini at least akakupa mwanga.
Yeah, akakupa muone.
Tayari ushamaliza.
Yeah.
Kwa hivyo sasa hivi usiku tunamsikia Diamond bila Romy Jons.
Yeah. Hey, maana yani kufikia hatua kutaka kujiua alafu kuna mtu anakuja na ukomboa.
Mm.
Unajua ni mtu wa kumshukuru sana. Sana.
Na yote ni Mungu
Maana kwa sababu gani unajua? Romy Diamond, yani unapomtaja Diamond lazima umtaje na yeah.
na Romy.
Kwao ni ndugu kabisa yani.
Mm.
So ndugu wa baba mmoja, lakini unaposhare kunyonya kwa mama mmoja, ujue hapo ujue ni hata Mungu anasema nyinyi ni ndugu.
Ni ndugu ya.
Kwa sababu mmeshare nini? Mmeshare kunyonya ziwa la mama.
Na uzuri ni kwamba sijawahi kusikia watu wamegombana. Labda kama wanagombana kimya kimya, lakini mitandaoni sio kama watu wengine.
Au kugombana hawezi.
Kuna watu wanavunja undugu mitandaoni bwana.
Kugombana Diamond na Romy, ni ngumu.
Mm. Mm.
Ni ngumu sana. Yaani ni ngumu ngumu sana. Wewe mwenyewe tumesikia hapo anasema kwamba Romy Jons na Diamond, anaposafiri Diamond kwenda kufanya kazi zake za muziki, yeye ndio DJ namba moja ambaye anasimama pale na nini.
Romy yupo. Yeah. Mm.
So kashasafiri naye sehemu kibao, na yeye pia pale Wasafi, yeye kama ni ana kitengo sijui cha kama ni program wa music, yani ana kitengo fulani bwana.
Yes, yeah, music department.
Ehe.
Si ndo DJ sasa?
DJ yeye. Kwa hiyo ma DJ wote yuko chini ya Romy.
Wako chini ya Romy, yes.
Na Romy pia alikuwa mtangazaji.
Yeah.
Umenielewa?
Yeah.
Wakati Diamond anaimba, Romy yeye ndo anamfanyia interview, sijui zile nini.
Mm.
Yaani wametoka mbali kiasi kwamba wana deserve kuwa hapo.
Watu wametoka mbali. Basi Romy pia amvute Diamond kwenye kuigiza. Romy jua ni mwigizaji mzuri sana na ameshaigiza series nyingi nzuri, movies. Natamani pia amvute huko. Tumuone Simba akiigiza.
Kuna kipindi ilitoka tease moja hivi ya Diamond anaigiza, kama mliona na zamani sana. Yaani hiyo ni kitambo sana.
Na ukiachilia mbali ile reality show yao kwa kifanya na kina Zari.
Kiacha ile kuna tizi moja hivi alikuwa yuko Benpo kama unakumbuka.
Okay. Mm.
Unajua Benpo naye alikuwa anaigiza.
Yeah, okay.
Yeah, kulikuwa kuna filamu moja hivi. Wasanii wengi walikuwa wamo katika hiyo filamu ambao na Diamond alionekana kama tizi.
Mm.
Umeelewa ile kitambo sana, alafu mimi nilikuwa naifikiria itatoka, lakini dakika za mwisho tumeona kile kipande tu kama Diamond anaongeongea na nini, alikuwa yuko Young Dee, Diamond, Ben Pol na wasanii wengine ambao mimi nimewasahau.
Mm. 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 Mm.
Lakini Diamond ukija kwenye swala la kuigiza, mimi namuona yuko sawa. Anaweza sana.
Waje waigize tena wasanii wa muziki ili ilete mapinduzi kama ile movie ya kina TID, The Girlfriend TID, kina J Mo, kina GK, kina Mona Lisa kipindi hicho.
GK
Yes.
kitambo ile Mona Lisa yuko AY mule ndani.
Kitambo sana, Girlfriend. Si ulikuwa darasa la ngapi ndugu yangu? Yes.
Noma sana.
Safi kabisa. Sawa, sisi tumezungumza hilo kuhusiana na story ambayo ulikuwa uifahamu undani zaidi wa maisha ya Diamond. Tumekujuza kwamba jamaa kupitia ugumu wa maisha, kabla wewe kumfahamu kama Simba la Masimba Dangote, kipindi hicho anaitwa Nasibu, alitamani kujua sababu tu ya ugumu wa maisha. Watu wanapitia mengi, wanapitia mitihani ya kila aina, lakini Mwenyezi Mungu huwa ni mmoja tu, na Mwenyezi Mungu anakuletea mtu mmoja tu ambaye tunaambua malaika tunaishi nao, unajua.
Kabisa.
Unajua naweza nikawa niko na shilingi hapa, kumbe ni malaika tumwa na Mungu kwa ajili ya kuwa na mimi Sami kunipeleka sehemu nyingine.
Hey, for this time around, yeah, for sure.
Yes, of course. Kwa hivyo huenda Romy Jons alikuwa ni malaika alitumwa na Mungu kumuokoa Diamond pale alipokuwepo na kumweka hapo ambako anastahili kuwepo.
Yeah.
Maoni yako ni gani kuhusiana na story hii hapa kumuhusu Diamond? Tupia maoni yako hapo, uwanja wa comment uko wazi kwa ajili yako. Lakini kubwa zaidi unafanya nini chini?
Yeah, kubwa zaidi kwenye YouTube channel hapo vipi bana 69Mediatz.
Yep.
Yeah, subscribe, weka alama kengele, pia comment yako inakuwa ni muhimu sana, lakini Instagram unatupata kwa jina la 69Mediatz pia pale tunaitaka ile tiki ya blue yenyewe tunasema.
Yep.
Tukiingia pale follow utapata kuona update kibao. Story ni mingi sana pale kuhusiana na mitandao. So wewe ni binafsi kutufollow alafu ukatufollow ukabonyeza alama ya kengele, ndio hivyo na tutakuwa tumefahamiana.
Mm. Yep.
Lakini pia kwa washikaji zetu kumzungumzia Romy na Diamond kuhusiana na kifo chake au kuhusiana na alitaka kujiua, tujifunze maisha ya kuwa wakakamavu katika maisha.
Mm. Mm. Yeah.
Tunapitia changamoto, tusingemwona Diamond leo hapa kufikia, lakini this time around Romy Jons ameplay part kubwa sana na Diamond kutokana na ile nguvu, hasira za kimaisha kutaka kufanikiwa, na tumemwona sasa kafanikiwa, na mpaka sasa hivi unapomzungumzia Diamond unamzungumzia msanii mkubwa East Africa na duniani pia wanafahamika hivyo.
Mm.
Kwa hiyo na tunafahamu pia ndoto zake kubwa anataka kuingia pale mjini Amerika, Marekani, na hivi vita sijui inakuwaje.
Tumwombee heri tu. Ndoto zao daktari kuisha habari zikapeperuka.
Kuisha habari.
Sawa, sisi tumalize hivyo chini, si ndio?
Ndio.
It's the girl Sun Baby alongside.
Yeah, mimi naitwa Ching the Baddest, ndimu mtumbadi, baba lao, baba la watu wote. Nadhani tumekaa sehemu salama, lakini pia The Gossip Table tumezungumza vitu vingi sana.
Yeah.
Asante kwa kuwa nasi, tukutane tena wakati mwingine muda kama huu, au vipi bana?
Mm.